Tunafurahia tumepigana vita, tumeona hiyo financial bill imeondolewa, lakini bado sisi hatujaridhika, maana pia ndugu zetu walikufa, dada zetu walikufa wakipigania taifa letu la Kenya. Sasa hiyo tunauliza serikali, hawa ndugu zetu na dada zetu wenye wamekufa wakipigania serikali, wazazi wao watasaidika kivipi? Maana ukiangalia hata ile umri ambayo ndugu zetu wamekufa, dada zetu, hata nimekuja nimeona mpaka hata watoto wadogo pia. Sasa mimi najiuliza, hao watoto wadogo walikuwa wamekosea nini mtu? Kuna mambo zingine tunafaa tujiulize sana kama Wakenya, maana tuko tunapigania taifa letu, lakini unakuja unapata mambo zenye tunatendewa si mambo zenye za kufurahisha. Mimi kama hurt, hiyo kitu imeni hurt sana na imehurt pia Mkenya wa kawaida. So sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, sisi tunakuheshimu kama Wakenya, ndivyo tuwe mwenyewe umetukosea kidogo. Usiende kutafuta ushauri kwa mtu kama Museveni. Museveni ukiangalia mke wake ni Minister of Finance, ukiangalia msichana wake ndio huyo yeye amesimamia sijui Central Bank ya Uganda. Ukiangalia kijana wa Museveni ndio huyo yeye amesimamia, yeye ni mkubwa wa majeshi. Ukiangalia Museveni mwenyewe ni president. Familia mzima imechukua serikali. Sasa pia tunakuuliza Mheshimiwa Rais, unataka ufuate hiyo ushauri pia wewe ufanye hivyo wa Kenya, na hapa Kenya hatuwezi kubali. So kwa hivyo sisi tunasema hivi, sasa ni wakati wa majonzi na ni wakati wa machungu. Wapendwa wetu ambaye tumepoteza, ni wakati wa uchungu sana. Hata ninashukuru sana, nimeona Orengo na Martha Karua wameenda kutembelea watu wenye kwa mamochari wenye walikufa na wenye wali nini, wenye wako hali mahututi, wenye wanatibiwa. Hiyo ni Ukenya. Sasa ile kitu sisi tunasema hivi, sisi hatutaki kujua ati wewe rais na Gachagua muelewani. Hiyo ni mambo yenu, hiyo ni mambo yenu. Maana Kenya siku hizi imekuwa president na deputy president wakikosana, deputy president anaanza kujipanga. Hata wewe Ruto tulikuona wakati tu mlikuwa tu na misunderstanding tu na Uhuru, ukaanza kujipanga. Kwa hivyo hiyo ndio imekuja ndio system ya Wakenya.
Tiffany, nitakupiga.
Kwa hivyo sasa hiyo ni kitu tumeshazoea, tumeshajua saa hizi sasa vile umeshakosana na Gachagua. Sasa Gachagua pia ameanza kujipanga. Yeye amejipanga 2027, pia amejipanga 2032, hatujui, yeye mwenyewe ndo anajua. Na nyinyi wenyewe mnajua nini mmekosania. Lakini mimi nikiangalia ni mambo na financial bill. So ile kitu tunasema hivi kama Wakenya, sisi tunataka haki. Na sasa hii imefika ni system ya vijana. Tunataka yani hawa sisi hatutaki yani ule mtu ambaye tunaona kweli huyu mtu hakuna mahali anatupeleka, kweli huyu mtu ni kutupoteza anatupoteza. Sisi hatutaki hiyo. Maana sasa hii tumeona chenye kimetendeka. Wale ambaye tulikuchagua na ni vijana wengi walijitokeza wakijiita ukiwaita hustler, walijitokeza. Sasa hii sasa hao vijana sasa ndio wamepigwa marisasi. Swali ni 2027 utataka kina nani wakupigie kura? Vijana wa gani? Kama vijana ndio wanamalizwa sasa hii 2027 ni vijana gani watapiga kura? Hiyo ndio swali tunafaa tujiulize, maana ni kitu inauma sana na ni kitu ya uchungu. Nimeona hata mpaka Osoro, Silvanus Osoro vile anaongea vibaya, anaanza kudharau Gen Z. Silvanus Osoro, usione hata kwa sababu wewe ndio unabebea rais briefcase yake, uone ati wewe sasa wewe uko karibu na rais unaanza kujisifu, unaanza kutukana Gen Z. Wacha tukwambie Silvanus Osoro, hata wewe utakuja tu kutoka hapo hivyo, utakuja kuhitaji tu msaada wa vijana wa hapa chini. Unaongea vibaya sana Silvanus Osoro, wacha tukwambie. Na umekuwa ukiongea vibaya sana kuhusu Gen Z, umekuwa ukiongea vibaya sana, tunazidi kukusikiza na tunakuona tu, tunakwambia wewe endelea. Hiyo mockery na madharau yako itafika mwisho. Siku moja tu utakuja kuregret, utakuja kusema hawa nilikuwa na dharau ndio ningeenda kuomba msaada kwao. Maana usifikiri ati juu sasa umeajiriwa, usifikiri juu sasa uko katika uongozi, unakula vizuri, unakunywa vizuri, uone uko sawa. Hakuna kitu kama hiyo. So sisi tunasema hivi, sisi kama Wakenya tuko katika hali ya huzuni, tuko katika hali ya uchungu. Tunaona yani ndugu zetu wamepotea, dada zetu, yani ni uchungu, ni uchungu. Sasa hakuna ati mahali ati sisi tumefurahia, tuko katika maombolezo na tunaomboleza, na ni hii serikali ya udanganyifu daima milele, eh? Hii ambayo inajiita Kenya Kwanza, kumbe inajiita Kenya kumaliza. Unaona?
So sisi tunasikia uchungu na tunasikia uchungu sana. So sisi tunasema hivi, lazima Mkenya apewe haki yake, na lazima tu Mkenya apewe haki yake. Nyinyi wabunge wenye nyinyi ndio mlienda kuvote yes, nyinyi mlivote yes kwa sababu mlikuwa na tamaa, mlikuwa mnaona milioni 2, mnaona Mkenya ana maana kwa macho zenyu, mwenye aliwapigia kura ana maana kwa macho zenyu, lakini mmekuja kuona kuwa Mkenya arudi nyuma, kuwa huyu youth alikupigia kura arudi nyuma, kuwa huyu youth alikuwa na kuimba ukiwa juu ya hizo magari zenyu kubwa kubwa, yeye harudi nyuma. Sisi tunasema hivi, kila mbunge ambaye yeye anajua tu alipiga yes, sisi 2027 sisi hatuko na wewe. Hiyo ni ukae ukijua kabisa, na tunatangaza hivyo 47 counties, tunasema as long as tu ulipiga tu yes, yani kuumiza Mkenya, yani ni kama unadharau, ni kama umetudharau sisi ambao tulikupigia kura. Hiyo hatuko na wewe. Na mimi nakwambia kabla nimalize hivi, Didmus Barasa, iliniuma sana kuona umepiga yes na umeenda pale Kimilili, uko juu ya gari ya kifahari, unaanza kukejeli watu wa Kimilili, unasema ati kama mimi nilipiga yes na kama mnaona nilifanya baya mchukue viboko mnipige. Hiyo ni kama kudharau watu bwana. Wacha nikwambie, usione uko uongozi, usione unapata pesa, usione umenunua machopa. Hizo vitu tu ni za hao wananchi tu. Huyu mwananchi ndo amefanya ukafika hapa. Huyu mwananchi akiamua kukurudisha zero atakurudisha. Akiamua kukurudisha urudi vile ulikuwa utarudi. So kwa hivyo tunakwambia Didmus Barasa, nyamazisha hiki kidomo chako, na sisi tunakuonya hiyo mdomo yako nyamazisha. Sisi hatukuogopi, maana sisi hatupendi ati sasa wewe kama umeona umebarikiwa, hiyo ni yako. Wacha kuja kuanza kudharau watu. Kimani Ichung'wah, wewe umekuwa mzigo sana, umekuwa mzigo sana kwa Wakenya, na mimi nakwambia hivi, unajaribu kupigana na Wamatangi ambaye ni gavana wa Kiambu, ati kwa sababu wewe unapata pesa ya majority leaders, ati kwa sababu unapata pesa nyingi, sasa unaanza kununua magoons kufrustrate governor. Wacha tukwambie, sisi tuko na governor, na hivyo unaendelea. Mimi nilikuambia na nitarudi kuambia, hata women rep peke yake, women rep ukiitisha hautapata, hautapata kabisa. Maana the way mahali umefikisha Wakenya, yani una roho ingine tujui ni roho gani, na tunasema hivyo Kimani Ichung'wah lazima ufikirie.